TV.
Wa shafiina wa maulana Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallam khairil anam. Amma ba'du, ndugu zangu Waislamu, khatibu ametueleza sana kuhusiana na masala yanayotuhitaji tujitathmini mara kwa mara, na kila pale ambapo tunaona mwaka umekatika tusiseme umeisha mwaka mmoja, bali tujione sisi wenyewe tumekwisha kwa kiwango fulani. Kwa dakika hizi chache nitazungumza kuhusiana na aya iliyopo katika Surat Al-Furqan. Allah tabaraka wa taala anasema, wa huwa alladhi ja'ala al-laila wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara au arada shukura. Lakini pia aya iliyopo katika Surat Fatir, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa hum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna minha na'mal ghayra alladhi kunna na'mal awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar wa ja'akumun nadhir fadhuqu fama lidh-dhalimina min nasir. Aya hizi kwa uchache sana zitatuongoza katika dakika hizi zisizopungua 5 ili kuweza kugusia na kujazia jazia pale ambapo khatibu ameweza kupazungumza, na kwa ujumla wake tu namna ambavyo tunawajibika kujichunguza sisi wenyewe kadiri masiku yanavyosogea, tutambue kwamba tumepiga hatua moja kuelekea akhera, lakini pia tumepiga hatua moja kuiaga dunia yetu. Hiyo ndo tafsiri fupi sana. Kila unapouaga mwaka mmoja na kuingia mwaka wa pili, maana yake unakimbilia zaidi katika maisha ya akhera na unayaaga zaidi maisha ya duniani. Hiyo ndo tafsiri fupi. Sasa ukiibeba hiyo tafsiri, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatugusia katika Surat Al-Furqan kwamba Allah aliyetuumba mimi na wewe ameutengeneza ulimwengu katika mfumo wa mchana na usiku, wa viwili hivi vinabadilishana. Unapoingia mchana, usiku unaondoka, na ukiingia usiku, mchana unaondoka. Hii kwa ujumla wake unamuhitaji mwanadamu atambue na yeye katika mtiririko wa maisha anayoishi, aishi katika kipindi cha kubadilika badilika, ajitathmini kwamba mchana ulioisha nimefanya nini, kwa sababu umeshaondoka na hautarudi tena. Na mchana, usiku ulioisha nimefanya nini, umeshaondoka hautarudi tena. Haya mabadiliko Allah tabaraka wa taala anatuambia hikma yake ni kumtaka mwanadamu mwenye sifa ya kushukuru kwa wema aliyopewa na Allah wa pumzi aweze kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini yule mwenye uwezo na nguvu ya kuweza kufikiri juu ya akhira na safari inayoelekea aweze kujitambua, hivyo aanze kufanya maandalizi ya mapema kuelekea katika hiyo safari mpya. Safari ile ndugu zangu ni ngumu sana, lakini ni safari iliyokuwa karibu sana, hivyo tunahitajika tufanye maandalizi ya kutosha. Aya ya pili ni aya iliyopo katika Surat Fatir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kwamba siku ya Kiyama ni siku ambayo watu watalipwa matendo yao, na matendo wanayolipwa wanadamu ni matokeo ya matumizi walioyatumia katika huu ulimwengu. Rasilimali ya mwanadamu katika ulimwengu kununua pepo au kununua moto ni umri aliyopewa. Umri huu ni sawa na daftari ambalo mwanadamu amekabidhiwa katika haya maisha. Kila tendo unalolifanya ni kwamba unaandika wewe mwenyewe kwamba naamua kwenda peponi, ukiwa unafanya matendo mema. Ukifanya matendo ya tofauti, maana yake lile daftari unaandika mwenyewe, naamua kwenda motoni. Mwenyezi Mungu atulinde na hayo. Sasa matokeo ya maisha ambayo wewe utaishi katika ulimwengu, iwe miaka 20, miaka 30, miaka 60, Allah tabaraka taala anasema atakujaji na kukuhukumu kwa kukuuliza kuhusiana na matumizi ya umri ulioishi katika ulimwengu. Ndio maana akasema watakapoambiwa watu waingie motoni, Allah anasema watapiga makelele sana, watalalamika sana, wataomba na kubembeleza sana, watasema ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba ututoe katika huu moto unaoenda kutuingiza, turudishe tena duniani kwa muda mfupi sana, tukakuoneshe namna ambavyo tutafanya kile ambacho tulikuwa hatukukifanya katika maisha ya awali. Mwenyezi Mungu atatuliza swali moja tu: katika kipindi cha awali nilichokuweka katika huu ulimwengu, sijakupa umri ambao ulitosha kuitafuta pepo yangu na kukimbia huu moto wangu. Awalam nuammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, ulienda ulimwenguni nikakupa miaka 20, miaka 30, miaka 40. Umri huu haujakutosha kuitafuta pepo? Hatutakuwa na majibu. Jibu lake Mwenyezi Mungu anasema, nitakachowaambia fadhuku fama lidhalimina min nasir, asiendeleeni tu kuungua katika huo moto na wala hakuna atakayekuja kuwanusuru. Kwa hiyo ndugu zangu, mwaka huu umegeuka, tumeingia katika mwaka mwingine, tumepiga hatua kadhaa kuelekea katika shimo la kabri. Huo ndio ukweli uliopo. Tumepiga hatua kadhaa kuelekea kwenye kifo, na hii dunia tumeshaikimbia kwa masiku kadhaa, tumeshaanza kuiaga. Busara ni kuishi na mabadiliko. Tubadilike, tubadilike, tuanze kufanya matendo ya akhira. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza mtu mwenye busara, mwenye akili ya sawasawa ni yule ambaye kila wakati anafanya tathmini na kubuni mradi utakaomsalimisha na moto wa Allah. Hilo ndio jambo la msingi sana. Mfumo wa maisha tuliopangiwa sisi, ambao wema waliotangulia walikuwa wanauweka na wanatukumbusha, wanasema siku za mwanadamu hizi ni tatu: jana, leo na kesho. Mwenye akili ya sawasawa ni yule ambaye anajitahidi leo yake isifanane na jana katika mema, wala leo yake isifanane na jana katika maovu. Leo inatakiwa iwe bora zaidi kuliko ni jana. Hili ndilo la msingi sana. Ujikague, jana umeswali faradhi tano zote, lakini hukuswali kablia wala baadia. Kuswali tena leo swala tano za faradhi vile vile, wanasema mtu anayefanya hivi anaishi maisha ya hasara. Mzindueni, mwendo huo ni mbaya kwake. Leo inatakiwa aibadilishe, aipambe na sunna za kablia na baadia, aipambe na sunna za dhuha na witri, aipambe na mambo mengine tofauti tofauti. Kama jana ilipita haukutoa sadaka, umeswali swala za fardhi ukaswali na sunna, lakini hukutoa sadaka katika wakati wowote, Akili ya akhera inakutaka leo ubadilike, kile cha jana ukilinde, lakini leo ufanye maboresho kadhaa. Kama ulitoa jana, ulitoa 1000, leo unatakiwa ufanye maboresho ufike angalau 1500. Hivi ndivyo safari ya mtu mwenye kiu ya akhera inavyotakiwa iwe katika kila siku. Lakini wanasema endapo mwanadamu atakuwa jana yake ilikuwa ni bora zaidi katika mambo ya kheri na leo yake ikawa mbaya zaidi katika mambo ya shari, wanasema mzindueni huyo mtu, uelekeo anaoelekea ni uelekeo wa laana. Mtanabaisheni, dunia inakatika kwa kasi, afanye mabadiliko. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie leo yetu iwe bora zaidi katika mambo ya kheri kuliko ni jana yetu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie mabadiliko makubwa ya kesho yetu iwe ni bora zaidi kuliko ya leo yetu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala afanye kila mwaka uliopo kati yetu uwe ni mwaka unaotukurubisha zaidi na pepo yake na unaotuweka mbali zaidi na moto wake. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.